Bana, mambo vipi? Mambo ni gani? Boy presenter Savage ID na hii hapa ni Kibaha TV na pembeni yangu hapa nipo na mwanzilishi wa Eddy Charity. Tutapiga naye story mbili tatu, atatuambia maandalizi mazima kuelekea tukio hilo hapo ambalo linaenda kufanyika siku chache zijazo. Bana brother, mambo vipi?
Bwana safi brother.
Ni nyama kabisa.
Kabisa kabisa.
Tukianza kwanza na majina yako, watu wanataka kufahamu majina yako.
Mimi kwa majina yangu naitwa Edgar Charles Mwakalosi. Yeah, but kwa hii nickname ndo tumeita Eddy Charity. Ila jina langu official ni Edgar Charles Mwakalosi.
Tukizungumzia hii charity ambayo inaenda kufanyika siku chache zijazo, na tukiangalia ratiba zako zinaonyesha kwamba hii charity inaenda kufanyika siku ya wapendanao, nikizungumzia tarehe 14 ya mwezi wa pili. Uliamua vipi kuiweka charity hii kwenye siku ya wapendanao?
Hii charity ya Eddy Charity ipo tarehe 14 kwa sababu unajua tarehe 14 imekaa ni siku moja ya kipekee. Tarehe 14 ni siku ya wapendanao. Nadhani tunasherehekea duniani kote. Kwa tukaona ni vyema tarehe 14 hii siku ya wapendanao na sisi tukaenda kupendana na ndugu zetu ambao wanatoka katika mazingira magumu. Ndio maana ikawekwa siku ya tarehe 14 hii Eddy Charity.
Okay, tuzungumzie tukio zima kwa ujumla kwa watu ambao wanalifuatilia na wanatamani kujumuika. Tukio kwa ufupi unalielezea vipi tukio la Eddy Charity kuelekea kwenda kwa kurudisha kwa jamii?
Ili tukio la Eddy Charity kulihusisha na jamii, kwanza hili tukio ni la kijamii. Yaani tumeweka hii Eddy Charity kwa lengo la kijamii. Najua kuna watu wanaweza wakawa wanajiuliza maswali mengi, kwa nini imeitwa Eddy Charity? Nimeweka Eddy Charity kwa sababu mimi ndo mbeba maono wa hichi kitu. Yeah, na nilikuwa ni wishes zangu muda mrefu sana kwamba nilikuwa natamani, je, ninaweza vipi kuigusa jamii? Kwa hiyo nikaona ni bora nikaanzisha hii Eddy Charity kwa sababu watu wengi unakuta wananifahamu mimi. Nikaona bora watu wengi ambao nafahamiana nao nianze na hawa hawa ambao nafahamiana nao, zeni baadaye ndo tutaenda kwa namna nyingine, kwa sababu hawa watu wengi ambao tunafahamiana nao, unajua kuta tunajuana na watu wengi wanatamani kufanya vitu, wanatamani kugusa jamii, lakini unakuta hawajui wanaanzaje. Kwa hiyo nikaona hem, ngoja ni jaribu kuwahusisha wadau mbalimbali, marafiki, taasisi mbalimbali kwa ajili ya kushirikiana katika hili jambo. Na ndio maana tumeliweka hivi, na ndio maana nikaweka jina la Eddy Charity kwa namna ya kwamba mimi ndo mbeba maono, nilitamani niwashirikishe maono yangu mimi watu wengine ili tuweze kwenda pamoja. Zeni baadaye tutaona namna ya kufanya. Ya, kwa sababu naamini tutakuwa tuko pamoja.
Okay, tukizungumzia support kiujumla, umewashirikisha baadhi ya watu, mwitikio wao ulikuwa vipi kuelekea kwenye jambo hili hapa?
Unajua siku zote tunasemaga unavyoanza mwanzo ni mgumu. Hii charity sio kwamba ni mara yangu ya kwanza kuifanya, nishafanya charity mwaka jana. Na nilikuwa ni utaratibu wangu kila tarehe 14 siku ya wapendanao kufanya charity. Kwa mwaka jana nilihusisha wadau mbalimbali, tulikuwa kwa uchache. Lakini kwa mwaka huu nashukuru Mungu nimeweza kushirikisha wadau, taasisi, mashirika na watu kidogo ambao wako ni maarufu na wenye uwezo. Of course limepokelewa kwa ukubwa sana. Yaani mpaka kuna namna nyingine nikikaa mwenyewe nasema of course Mungu ni mkubwa kwa sababu limepokelewa kwa ukubwa na naamini litaenda kufanyika kwa ukubwa Eddy Charity.
Okay, tukizungumzia umefanya mara ya kwanza na mara ya pili, tutegemee kwamba hili tukio litakuwa endelevu kwa sababu tunajua kwamba jamii inahitaji misaada ya watu tofauti tofauti kwa ajili ya kugusa wale ambao wanaohitaji. Tutegemee kwamba hii tukio litakuwa endelevu ama kwamba tutaishia hapa na hii nafasi ya pili.
Kwa sababu kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji hapo awali kwamba hizi ni wishes zangu na nilikuwa natamani tuweze kuigusa jamii kwa namna mbalimbali. Hili jambo kwa vile hapa ndo tumeanza na tunaendelea huko tunakoelekea, kwamba hili jambo sio kwamba hapa ndo mwisho. Hili jambo ni endelevu na namna kadri siku zinavyozidi kwenda tutafanya kwa ukubwa, na sio tu kwamba tutafanya hii siku ya wapendanao, tutajaribu kuangalia namna na wadau mbalimbali, kwa sababu sasa hivi mpaka sasa hivi tuna wadau wengi, tuna marafiki wengi, tuna watu wengi ambao tuna taasisi nyingi ambazo tunajumuika nazo. Hivyo naamini litakuwa endelevu. Tutajaribu kuweka taratibu vizuri ili tuweze kufanya kwa ukubwa zaidi na kwa uendelevu, yani liwe jambo endelevu wala lisiishie hapa, kwa sababu naamini hili jambo kila mtu linamgusa, linagusa jamii, linagusa mioyo ya watu. Pia tunaweka pia hata msaada kwa ajili ya wale ndugu zetu ambao wanahitaji msaada kutoka kwetu sisi.
Okay, pia tunaona t-shirt ya Eddy Charity, lakini pia baadhi ya wadhamini ambao baadhi yao umewamention wakina Finest. Neno la mwisho kwa hao ambao wamekusupport jambo lako kwenda kutokea tarehe 14 siku ya Valentine.
Mimi labda niwaambie kitu kimoja, tumeandaa hizi t-shirt Kwa sababu unajua t-shirt ni icon ambayo inaonyesha kwamba jambo lipo na jambo pia linakuwa liko serious, kwamba tunamaanisha hichi kitu tunachokifanya tunakijua ni nini tunafanya, si ndio? Kwa hiyo napenda kutoa neno kwa wadau ambao tunashirikiana nao kwamba tusiishie hapa, kwamba tunahitaji support, tunahitaji wadau mbalimbali, na ndio maana tunaweza, na ndio maana tumewaalika wadau wengi kwa sababu tunahitaji ushirikiano wao. Kwa hiyo mimi cha kuambia, Mungu awabariki, wasituchoke, tutaendelea kuwatafuta na pia tutaendelea kuwa nao pamoja.
Tukizungumzia hili jambo, maanake kuna watu ambao pia wamekusupport katika kulikamilisha hili jambo. Tunaweza tukafahamu ni watu gani ambao wamekusupport kwenye kukamilisha hili jambo?
Okay. Watu ambao wamenisupport katika kukamilisha hili jambo, watu na wadau mbalimbali. Nina watu mbalimbali, nina marafiki, ndugu na jamaa wote kwa ujumla wamenisupport. Lakini nitaenda kuwataja tu wadau ambao wana taasisi, lakini pia wana kampuni, wana biashara zao ambao wametia mkono kwa ukubwa ili jambo liweze kufanyika pia kwa uzuri zaidi. Tukianza na NSS Generation, kuna taasisi moja inaitwa NSS Generation, tumeshirikiana nao kwa ukubwa na kwa vitu vingi ili tuweze kukamilisha hili jambo. Na nadhani wadau pia, kuna baadhi ya wadau wapo hapa, naona wataenda kuelezea taasisi zao zikoje, sitaki nizielezee sana. Lakini pia tuna kampuni ya Talfred. Hii kampuni inajihusisha na mambo ya kuunda vitu, kuunda, kucreate vitu zeni vinakuwa, mfano kama kutengeneza mashine za kufulia nguo, mashine za sabuni. Pia hao tumeshirikiana nao, ni kampuni inaitwa Talfred. Lakini pia kuna kampuni inaitwa Dazo Design. Waga wao wanahusika sana na mambo ya printing. Wao wana print ma t-shirt, wana print logo, wana tengeneza mabango, mabana haya nao pia. Lakini pia tuna Finance School. Hawa ni wadau wetu pia, wadau wakubwa ambao tumeshirikiana nao. Hawa sana sana wamehusika katika swala zima la usafiri pamoja na vitu vingine mbalimbali. Lakini pia tuna Ami Grafa, wa huyu ni anahusika sana na masuala zima ya shooting, kamera nini, umeona. Kwa hiyo ni wadau pamoja na kutokuwasahau marafiki, ndugu, jamaa, watu wameshiriki kwa kutoa sadaka, kwa kutoa michango, kwa kutoa mawazo, kwa kutoa maoni. Kwa hiyo ni wadau wengi, lakini pia nachotaka kuwaambia wadau wasituchoke, kwa sababu bado mambo yetu ni endelevu, bado tunaendelea, hapa ndo mwanzo, bado tuna vitu vingi vya kufanya. Asante.
Okay, tukizungumzia ratiba nzima kuelekea kwenye tukio hilo, kuna baadhi wanafahamu, lakini pia baadhi ambao wataangalia video hii watatamani kuona kujumuika kwenye tukio hili. Ratiba nzima kiujumla kuelekea kwenye tarehe 14 iko vipi?
Ratiba nzima kuelekea kwenye tarehe 14 hii siku ya Eddy Charity, ratiba iko kama ifuatavyo. Tulikuwa tumearrange kwamba tunajua tuna watu wengi ambao sasa hivi watajumuika pamoja na sisi. Kwa hiyo tukawa tumearrange usafiri ambao usafiri huo utakuwa uko katika vituo vikuu viwili ambavyo tulikuwa tumeviweka. Kituo cha kwanza ni Picha ya Ndege, kituo cha pili ni kwa Matias. Na muda ambao tulikuwa tumearrange ni saa 5 kamili tunaanza safari ya kutoka kwenye vituo kwenda kwenye kituo ambacho tunaenda husika, ambacho hicho kituo ni Msangani. Nadhani kwenye posta nyingi watu wameona tumemention pale kituo tunachoenda kwa kutembelea kwa round hii ni Msangani. Kwa hiyo saa 4 kamili magari yatakuwa yapo katika hivyo vituo yakiwasubiri watu kwa ajili ya kwenda kujumuika pamoja. Lakini tukifika kule kuna utaratibu ambao tumeandaa. Tumeandaa michezo mbalimbali kwa ajili ya kushirikiana na wale watoto, lakini tumeandaa tutapata chakula cha pamoja na vitu vingi ambavyo tumeandaa pale. Lakini pia lengo kuu ambalo litatukutanisha siku hiyo ni kuwapa mahitaji wale watoto na zile sadaka zetu kuziwakilisha kwao. Ya, hiko ndo kikubwa. Kwa hiyo naamini kuanzia mida ya saa 5 tutaanza kutoka kwenye vituo mpaka saa 10 tutakuwa tumemaliza jambo na ratiba zote zitakuwa zimekamilika, zeni kila mtu ataendelea na utaratibu wake.
Bana, mimi naitwa Savage YD, ni presenter wako wa Kibaha TV, na hapa pembeni yangu nilikuwa na mwanzilishi wa Eddy Charity ambayo inaenda kufanyika tarehe 14 siku ya Valentine. Tukienda kuigusa jamii na kuwasilisha kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia katika utafutaji wetu. Kama wewe ni mdau, basi fanya utokee, fanya ukasapoti. Kama sisi Kibaha TV tutakuwa live na matukio yote yatarushwa kwenye chaneli yetu, YouTube channel yetu, utasearch pale Kibaha TV utapata matukio yote kuelekea kwenye tukio hilo hapo. Asanteni.